Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi Maximilian Machumu. Ninawakilisha maaskofu wanaopenda haki, wasiomung'unya maneno. Lakini pia nawakilisha pia sauti kubwa ya Watanzania waliomo ndani ya Tanzania na nje ya nchi, wanaoona maono makubwa juu ya taifa letu na kupigania ukombozi wa nchi yetu. Mimi ni mwanachama mzuri tu wa Chadema na niligombea ubunge mwaka 2020 kwenye jimbo la Itilima kule Simiyu na nilishinda, ila walinani, nikaomba Mungu pia akawa nani. Niseme machache tu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Tundu Lissu, kwanza nikupe pole kwa ajili ya mandhira makubwa uliopata toka mwaka 2017 mpaka leo. Safari yako imekuwa ni safari ya kumwamini Mungu. Mimi nakuita ni muujiza unaotembea na ni muujiza ambao umewekwa kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu Tanzania, au mnasemaje? Ukiona magari yanatembea barabarani yamejaa risasi hivi, unawaza hapa tuko Kongo, tuko Somalia au wapi? Na jambo limenyamaziwa. Hiki kitu tukikatae kwa taifa letu kisijirudie tena. Na nataka niseme tu jambo moja la muhimu sana, ni kuhusu ardhi. Hapo ulipokanyaga ni kwenye ardhi. Na ardhi, kati ya mambo ambayo Mwalimu Nyerere aliyasema kwenye taifa lolote, ili muendelee, mnahitaji mambo manne. Jambo la kwanza ni ardhi, jambo la pili ni watu, na jambo la tatu ni siasa safi, na la nne ni uongozi bora. Haya mambo haya yakikutana pamoja, kuendelea ni lazima. Kwa mkiona taifa haliendelei, chunguzeni kwenye haya manne, tumekwama wapi? Sisi hapa Tanzania ardhi tunayo, si ndio hivyo? Na watu tunao, ila hatuna siasa safi, ambayo siasa hiyo kama haikuwa safi ni chafu, ndio inazaa uongozi mchafu. Na sisi kama askofu tunapokuja kwenye mambo ya siasa, tunaambiwa msichanganye dini na siasa, ili wabaki wachafu fulani wachafue siasa, waseme siasa ni mchezo mchafu. Kama ni mchezo mchafu, nani kauchafua? Tuwakubalie watu safi, watu makini na watu wenye haki waingie kwenye siasa, wafanye siasa kuwa mchezo msafi ili tupate uongozi safi. Sasa kwenye ardhi hapo ndiyo mwanzo wa yote. Kabla ya watu ilikuwepo ardhi. Naifahamu Biblia vizuri, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mungu hakuanza kuumba mwanadamu kwanza, aliumba ardhi, sio? Na mwanadamu aliumbwa kutoka kwenye ardhi. Akasema u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwa ardhi ndiyo ya kwanza, ndio wanafuata watu, ndio wanafuata siasa, ndio wanafuata uongozi. Tunapomwona mtu anachokonoa chokonoa kwenye ardhi, anacheza na ardhi, anacheza na vyanzo vya maisha yetu, tusimame kidete, tupige kelele, tuseme ya kweli, tuambie hatuwezi kubali urithi wa nchi yetu unaporwa, wanapewa wageni, halafu tunanyamaza kimya. Niwape ripoti kidogo. Ardhi ya Tanzania au Tanganyika inauzwa. Inauzwa kwa udalali waliyepewa dhamana kuwa mdhamini wa ardhi hiyo. Inauzwa kila kona kwa taifa letu.
Ardhi ya mwaka 97 inasema ardhi ni mali ya umma, na rais amepewa nafasi ya kuwa mdhamini, sio mwenye ardhi, lakini mdhamini. Udhamini huo umegeuka kuwa udalali. Ardhi yetu inauzwa, ndugu zangu. Kumbuka kwamba ardhi ina limitation, ila watu wanaweza kuongezeka. Kwa ardhi ambayo ni kidogo haiongezeki, inapouzwa halafu ninyi mnaongezeka, mtakuwa kama watu waenda wazimu, sio waza watoto wenu wataishi wapi? Tuilinde ardhi kwa nguvu kubwa. Ni kama kwenye familia, ukimwona baba mwenye nyumba anauza ardhi, atakuwa mlevi au mjinga. Lakini baba wazuri analinda ardhi, wajua watoto wake ambao watalima watapata mazao, tajirika, lakini aliwachia angalau ardhi. Tunapoona ardhi yetu inauzwa, hili jambo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi kama askofu mwana mapinduzi sitanyamazia. Nitalisema mahali popote na iwe rekodi na kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Hapa siongelee juu ya habari ya Chadema, juu ya CCM, juu ya Ukristo, juu ya Uislamu. Ardhi ni kwa ajili ya Watanganyika na itakuwa kwa ajili yetu na urithi wa watoto wetu. Imeuzwa ardhi hekari 1,900,000 kwa wageni wanaoitwa Carbon Tanzania, hekari 1,900,000. Na hapo nyuma kuna Blue Carbon ya Waarabu hawa hawa wameuziwa ardhi yetu milioni 8.1, jumla ni milioni 9.9 imeondoka. Ninyi Watemeke mna ardhi kweli nyie? Kumbuka ardhi ni kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya ufugaji, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kujenga shule. Ardhi utazikiwa angani mzee. Mtu anapogusa ardhi, ndugu zangu, tusinyamaze kwa hilo. Kuuza ardhi milioni 9 hekari, yani milioni 10 kasoro 100,000, halafu unasema tunyamaze. Leo hii ndugu zangu, nimewahi kutembea kwenye nchi karibu sehemu nyingi sana. Kuna migogoro ya ardhi ambayo haitatuliki kwa sababu ardhi inazidi kuwa ndogo na watu wanazidi kuongezeka. Ninyi mnafahamu wazi kwamba ajira kubwa ya nchi yetu ni kilimo, si ndio hivyo? Na kilimo unafanyia wapi? Si kwenye ardhi. Lakini pia na ufugaji, wanafuga wapi? Leo kuna migogoro, ukienda Rufiji migogoro, ukienda Morogoro migogoro, nenda Mtwara migogoro. Wanagombea ardhi wakulima na wafugaji. Na haya mambo zamani ya kuwepo, yamekuwepo baada ya wafugaji kuhamishwa kwenye maeneo yao. Mnaambiwa hameni hapo, tunatenga kwa pori tengefu. Baada ya pori tengefu anapewa mwalau mmoja anamiliki eneo hilo. Hawa wafugaji hawa ambao ni kazi ya kufuga maisha yao yote, watakwenda kufanya kazi gani nyingine? Wataamua kuhama maeneo yale kwenda sehemu zingine. Watakutana wakulima pia. Hasa ng'ombe anajua majani ya porini na majani ya kupanda. Wanajua kweli? Na akilisha majani tena hapo kama ni mahindi au karanga za mtu, sikofu naanzia hapo. Lakini kama ingekuwa ni busara, hizi hekari milioni 9 wangepewa wafugaji, migogoro isingekuwepo. Uongo kweli? Isingekuwepo. Sasa hawajaishia hapo. Ukienda kule Bunda Nyatwali, wanahamisha kijiji kizima, kinahamishwa wapewa wawekezaji. Nenda Mbarali, kuna migogoro ya ardhi, wanahamishwa wazawa, wanapewa wawekezaji. Nenda kila mahali, ardhi inaondoka. Kwa Wamasai wanahamishwa Loliondo, Ngorongoro, makazi yao yanaondolewa. Jambo hili tusilinyamazie. Nimesikia hata mjumbe mmoja amesema hapa Temeke ardhi inaondoka, wanapewa wawekezaji. Hili jambo tusilinyamazie. Mtu anapogusa ardhi amegusa uhai wetu, amegusa urithi wa watoto wetu.
Gusa gusa mengine, lakini usiguse ardhi. Kwa tuseme wazi kwamba maeneo yote ya Tanganyika yasiuzwe kwanza. Mnasemaje? Yasiuzwe? Na bahati mbaya sana ukisikia ardhi mpaka bandari kuna ardhi. Hauwezi kuita bandari mahali kama hakuna maji na ardhi. Kwa lazima vikutane ardhi na maji. Unaita wapi hiyo? Bandari. Mnapoona bandari za Tanganyika zinauzwa, inauzwa ardhi ya Tanganyika, lakini za Zanzibar haziuzwi. Hili jambo si la kunyamazia. Na niwaambie ukweli ndugu zangu wa Tanganyika, kinachosumbua hapa ni Uzanzibari na Utanganyika. Nisikilize kwa makini, kinachosumbua hapa nini? Uzanzibari na Utanganyika. Nikuulize swali, wewe uzao wako ni wapi? Uzao wako ni wapi? Usiukane. Tumechanganywa hapo katikati hapo mpaka unasahau kusema wewe ni wa wapi. Tumevurugwa sana ndugu zangu. Kuna watu wanasema wao ni Wazanzibari, wanasema bungeni, wanasema kwenye mikutano hadharani, wanajivunia kujiita ni Wazanzibari. Wao wanajivunia kujiita nani? Unakuwa unaongea kwa woga hivyo ulivyochanganywa. Una watu Tanzania, Tangaza, uelewi. Uelewi. Kwa sababu hii Tanganyika imechanganywa pale, imepotea. Ilikuwa Tanganyika ikawa Tanzania. Tanzania ni muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika, si ndio hivyo? Wakakopi, wakachukua udongo wakachanganya, si ndio hivyo? Ili kuzitenga kupata nchi hizo mbili, watafute ule udongo wauchambue. Wa Zanzibar uende Zanzibar, Watanganyika kubaki wapi? Tanganyika, sio? Lakini pia kuishia hapo, hata kwenye maneno walichanganya. Tanzania ina maneno yametokea Tanganyika, yani TAN ni Tanganyika, ZAN ni Zanzibari, alafu wangoza IA. Maana yake ni kwamba Tanzania imezaliwa na maneno ya nchi mbili. Maana yake ni kwamba ili Tanzania ife, labda utoe Tanganyika na Zanzibar. Tunaposema Zanzibar ni nchi na wanalazimisha kuita Zanzibar ni nchi, maana yake ni kwamba ameamua kuliharibu neno Tanzania. Wameondoa ZAN, si ndio hivyo? Kwenye Tanzania kwa ZAN unapata neno gani? Unapata TANIA. Kirefu chake ukisema vizuri hapo ni Tania. Limezaliwa taifa jipya linaitwa Tania tangu Zanzibar ilivyojitoa kujiita kwamba ni nchi. Halafu hatuambiwi wao ni wa wapi, wao ni Tania, Tanzania, Tanganyika. Hata uelewi sasa. Ni bora tudai Tanganyika yetu, sio? Si ndio hivyo? Ili tujidai kwamba si wa Tanganyika. Sasa kwa sababu hiyo sasa ikifika mahali mtu anajivunia ni Mzanzibari na anakuja kutawala Tanganyika, msitegemea kuna usalama wa ardhi yetu. Yaani umchukue Ruto wa Kenya umlete atawale hapa, mko salama? Mko salama? Si mtauzwa? Unaruhusiwa kumiliki ardhi kutoka nje ya nchi kuja kumiliki kwetu huko ardhi, lakini kwao sisi haturuhusiwi kumiliki kwao. Hiyo ni sawa, si sawa? Tutabaki hiyo. Yaani mtu atoke Zanzibar na anaruhusiwa kumiliki ardhi hapa. Wewe ukienda Zanzibar uruhusiwi kumiliki nini? Ardhi. Ndugu zangu amkeni, ardhi itaisha. Inabebwa mazima mazima. Ukifa utazikwa wapi? Hili jambo tusilikubalie. Tudai katiba mpya. Tuiombe tuipate Tanganyika yetu. Na hii ni waombe tuungane pamoja. Iwe ni polisi, usalama wa taifa, iwe ni CCM, iwe ni Chadema, Utanganyika wetu udai kwa nguvu kubwa. Nimefurahi vijana fulani wamevaa t-shirt hapo. Vijana wako wapi hao? Hebu vijana kimbieni hapa mbele.
Navaa t-shirt za Tanganyika. Sogeni hapa mbele. Mmevaa kwa maonyesho kwa ajili ya nini? Sogeni hapa mbele. Mmevaa kwa ajili ya maneno yameandikwa, geuka nisome. Imeandikwa Tanganyika yetu 61 2023 katiba mpya. Tanganyika yetu 61 hadi 23 katiba mpya. Safi. Hawa ndio wanaweza kusema hawa ni Watanganyika. Naomba jambo hili la Utanganyika ndugu zangu tubie kwa ukubwa mkubwa zaidi. Tujivunie asili yetu. Tuna uhuru wetu mkamilifu tuliupata kutoka kwa mkoloni, na tuna siku yetu kusherehekea tarehe 9 mwezi wa 12, si ndio hivyo? Turudi kwenye asili yetu ili tuungane nchi ya Zanzibar vizuri, tuwe na muungano mmoja ambao huu utakuwa muungano sawa, ili yale mambo yasiyo ya muungano Watanganyika wayasimamie kama walivyosimamia Wazanzibari. Ndugu zangu, nikazie kwa hilo kwa kusema wazi kwamba tunakuwa na maisha magumu kwa sababu sehemu ya kupata maisha mazuri kama sehemu ya ardhi inakuwa sio, haitufai tena. Nchi wanasema ni nchi ya wafanyakazi na wakulima, si ndio hivyo? Kuna bendera ya chama fulani ina nyundo na jembe. Watani wanasema eti tunapigwa kwa nyundo alafu jembe inakuzika. Sijajua hiyo ni wataalamu wa mambo ya propaganda. Anasema hivi bwana, na maana yake ni kwamba ile jembe la kuzikia, nyundo napigwa kichwani. Alafu bahati mbaya sana zimewekwa kwa kupishanishwa hivi, yani X, ambapo kwenye utaalamu wangu nilikuwa naangalia vipicha vya zamani, ukiona picha wamekaa watu wengi, picha moja imepigwa X, huyo ni marehemu. Sasa sijajua kwa kupishanisha hivi walikuwa wanamaanisha kwamba ndio marehemu. Na nikaangalia pia rangi yake, mheshimiwa mwenyekiti, rangi yake ya bendera ile ni kijani. Hapa Temeke nyinyi mna hospitali nyingi sana, si ndio hivyo? Una mgonjwa wako umempelekea uji asubuhi, si ndio hivyo? Alafu ikafika mchana ukaambiwa njoo, hali ya marehemu imebadilika. Ukafukuta pale marehemu amezungushia kitambaa fulani cha kijani. Hata kama hujaambiwa. Ina maana gani hapo? Hama vitambaa mengine jamani, tusipige vifo bure. Mimi nawaambia ukweli. Na msidanganywe eti ni nchi ya wakulima na wafanyakazi. Ukweli? Wakulima na wafanyakazi kweli? Wanasema jembe nawakilisha wakulima, alafu nyundo nawakilisha wafanyakazi. Kwa hali ilivyo nchi hii, ndugu zangu, wakulima wana nafuu yoyote? Wafanyakazi mpaka mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 5 waliandaa kule wapi? Kule Arusha, sio? Baada kusherehekea sikukuu ya wafanyakazi, ikawa ni sikukuu ya wadudu. Wadudu wanapita mbele ya waziri wa makamu wa rais anasimama kuwapokea wadudu. Wafanyakazi wako tu wamepewa siku yao. Mbwembwe nyingi tulitegemea siku waseme wameondoa kikokotoo, si ndio hivyo? Waseme wameongeza mshahara kwa sababu ya Uzanzibari na Utanganyika. Wafanyakazi wa Zanzibar wameongezewa shilingi 50,000. Wafanyakazi wa Tanganyika mmetoka kapa. Ndio hivyo, imeshatoka hiyo mpaka mwakani tena. Subirini. Sasa mimi nimeanza kusema tu kwamba tunapotafakari juu ya habari ya nchi hii ya wakulima na wafanyakazi, mimi kama askofu nasoma Bible nasema asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na, ukisoma Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 10 namalizia, asiyefanya kazi na asile. Sasa kwenye nchi yetu hii ya wakulima na wafanyakazi, wakulima na wanaofanya kazi ni wakulima, sio? Na wafanyakazi wanakula hawali? Hawali. Ila wale wasiofanya kazi ndio wanakula. Wanafanya nini? Wanakula. Anayefanya kazi kwa mujibu wa Biblia alipaswa kula na hali. Unafanya kazi we, mwisho wa siku huli. Asiyefanya kazi Ni 1150. Mwaka juzi ilikuwa 2200. Ndani ya zao hilo kilo moja umerundikiwa ushuru wa aina 17. Kwenye bodi inayoamua zao la pamba ni wala hata shamba la pamba hawana. Wana maviwanda tu makubwa. Wanapanga bei wa shilingi ngapi? Wanachomeka mkulima akatwe, ya store anakatwa, ya pembejeo anakatwa, ulichukua dawa kuchukua dawa unakatwa. Hela nyingi imeenda kwa wasiofanya kazi, na wanaofanya kazi hawali. Ndugu zangu, nataka niwaage kusema tunayosema yote haya, naunga mkono sana salamu ya Chadema inaitwa no hate no fear. Nasisitiza kwa nguvu kubwa kwamba hatuwachukii ila hatuwaogopi. Kwa hiyo wasiwase kwamba tunawachukia, hapana, watulie, ila tunachukia wanachokifanya na hatuwaogopi. Kwa hiyo inua mkono wako juu ni kwa salamu hii nzuri ambayo inafuata kanisani. Ingekuwa kwa ruhusa ya mwenyekiti ningesema leo sadaka itolewe sala ya Jumapili na ningeiombea, lakini mheshimiwa mwenyekiti, kama ukifika wakati ukaomba sadaka kwa watu, mimi nitaachia sala kwa watu. Sawa makamu mwenyekiti, kwa sababu naunga mkono pia kumchangia gari Mheshimiwa Lissu. Sasa inua mkono juu nikuage. No hate. Unachuki nini? Tusiwachukie, wale ni ndugu zetu, wale ujue ni wenzetu watarajiwa. No hate, no fear. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa sana Askofu Mwanamapinduzi.